Asubuhi hii tunaambiwa kwamba UN imeitaka usitishaji wa mapigano kupisha chanjo kwa watoto pale Gaza. Umoja wa Mataifa umeomba mapigano yasitishwe kwa muda katika kipindi cha siku 7 kwenye ukanda wa Gaza ili kutoa nafasi kwa zaidi ya watoto 640,000 kupewa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Ugonjwa huo umegunduliwa kuwepo katika maji taka katika ukanda huo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa mashirika ya Umoja wa Mataifa yanataka kutoa chanjo hiyo ya matonye kwa watoto wenye umri wa miaka chini ya 10 kuanzia baadaye mwezi huu. Imeongeza kuwa bila kuwepo kwa usitishwaji wa muda wa mapigano kwa ajili ya kutoa huduma za kiutu, ufikiwaji wa chanjo hizo hauwezi kufikiwa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema kuwa shambulio baya la walowezi katika kijiji kimoja kwenye ukingo magharibi unaokaliwa kimabavu na Israeli lilikuwa ni la kutisha na kwamba kuna hali ya mamlaka kutokujali mashambulizi ya aina hiyo. Akizungumzia pia tukio hilo, mkuu katika sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba atapendekeza kuwawekea vikwazo wawekezaji katika vurugu hizo. Akizungumzia pia tukio hilo, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba atapendekeza kuwawekea vikwazo wawezeshaji wa vurugu hizo. Kupitia ukurasa wake katika jukwaa la X, Borrell amesema kuwa siku hadi siku walowezi wa Israeli wamekuwa wakichochea vurugu katika eneo hilo na kuchangia kuhatarisha uwezekano wa kupatikana kwa amani. Amesema serikali ya Israeli inapaswa kuzuia vitendo hivyo mara moja. Vikwazo vinavyopendekezwa na Borrell ni vitahitajika kuidhinishwa kwa sauti moja ya mataifa yote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya yenye mgawanyiko kuhusu mzozo wa Israeli pamoja na Palestina. Hayo yanajiri wakati awamu mpya ya juhudi za kimataifa za usuluhishi zikiendelea huko Qatar kwa siku ya pili. Mazungumzo yanafanyika huku mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy pamoja na Stephanie wa Ufaransa wakiwa ziarani Jerusalemu kuhamasisha upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita maeneo ya Gaza. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, kuachiliwa kwa mateka, kuwalinda raia na kuhakikisha upatikanaji wa njia salama kwa ajili ya misaada ya kiutu. Mbali na ziara hiyo, watu wawili wameuawa siku ya Ijumaa baada ya Israeli kufanya shambulio la anga lililolenga jengo moja katika eneo la An-Nasri katikati mwa Gaza. Idadi ya majeruhi bado haijajulikana. Na tunaambiwa kwamba wapiganaji 9 wanaoiunga mkono serikali ya Yemen wameuawa. Wapiganaji 9 wanaoiunga mkono serikali nchini Yemen wameuawa katika shambulio la bomu lililofanywa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda katika kambi ya kijeshi kusini mwa nchi hiyo. Msemaji katika baraza la mpito la kusini mwa Yemen, Mohamed Nakibi, ameeleza kuwa gari lililobeba vilipuzi lilishambulia kambi hiyo ya kijeshi katika mkoa ya Abyan. Kiongozi huyo ameliambia shirika la habari la AFP kuwa shambulio hilo limewajeruhi pia wapiganaji wengine 13 na kwamba idadi ya waliofariki inaweza kuongezeka. Afisa mwingine katika jeshi amethibitisha shambulio hilo japo ameeleza kuwa idadi ya waliouawa ni 11 tu, tofauti na iliyotolewa. Afisa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu hajapewa idhini ya kuzungumzia na kuzungumza na waandishi wa habari pia amelilaumu kundi la Al-Qaeda kwa kuhusika na hujuma hiyo. Yemeni ni kitovu cha makundi ya kigaidi kama vile Al-Qaeda, tawi la rasi ya Kiarabu la Akapsi linalochukuliwa na Marekani kuwa ni mojawapo ya makundi hatari ya itikadi kali za dini ya Kiislamu. Na tunaambiwa takribani watu 80 wameuawa katika shambulio la RSF nchini Sudani. Takribani watu 80 wameuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na kikosi cha wanamgambo nchini Sudani cha RSF katika kijiji cha kusini mashariki mwa nchi hiyo. Hayo yameelezwa na chanzo kimoja nchini humo. Shambulio hilo limetokea siku ya jana Ijumaa katika kijiji kwenye jimbo la Senala. Chanzo katika kituo cha matibabu katika eneo hilo ambalo Limeiambia shirika la habari la AFP kuwa siku ya jana walipokea miili 55 na makumi ya wengine waliojeruhiwa. Chanzo hicho kimeongeza kuwa watu 25 wengine wamefariki siku leo, kufikisha idadi jumla ya waliopoteza maisha kufikia watu 80. Mmoja wa manusura amesema vikosi vya RSF ndio vilivyohusika na hujuma hiyo. Shambulio hilo limefanyika wakati mazungumzo yaliyofadhiliwa na Marekani yanayolenga kuvimaliza vita hivyo kwa vya miezi 16 kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi hicho cha ESF yanaendelea mjini Geneva. Na moja kwa moja twende mpaka nchini Uturuki ambapo tunaambia kwamba wazima moto nchini Uturuki wanadhibiti moto katika mikoa miwili. Wazima moto nchini Uturuki wamefanikiwa kudhibiti moto katika mkoa mmoja kati ya minne iliyozuka moto mkubwa wa nyika. Waziri wa Kilimo pamoja na Misitu Ibrahimu Yumaklı amesema leo hii kuwa juhudi zinaendelea kudhibiti moto katika mikoa iliyobakia. Moto mkubwa ulizuka kaskazini magharibi mwa Uturuki mapema wiki hii katika mikoa ya Kanabe, Bolu, Manisa pamoja na Gondesi. Waziri huyo ameeleza kuwa moto ambao ulizuka katika mkoa wa Kanabale umedhibitiwa huku wazima moto wakifanikiwa kudhibiti japo kwa kiasi fulani moto katika mkoa mwingine wa Manisa. Gavana katika eneo hilo amesema watu katika baadhi ya vijiji wamehamishwa kama hatua ya tahadhari, lakini hakuna tishio la moja kwa moja kwa maeneo ya makazi ya watu. Na tunaambiwa kwamba EU imezionya nchi zake zijiandae kwa wimbi la homa ya nyani. Shirika la Afya la Umoja wa Ulaya limezitaja na limezitaka nchi wanachama wake zijiandae kwa uwezekano wa wagonjwa zaidi wa virusi vya homa ya nyani. Hii ni baada ya Sweden kutangaza mgonjwa wa kwanza mwenye virusi vya homa ya nyani. Kituo cha Ulaya cha kuzuia na kudhibiti magonjwa cha ECDC kimesema hali ya hatari ndani ya Umoja wa Ulaya bado iko chini. Kituo hicho hata hivyo kimetoa mwito kwa mamlaka za afya na umma ndani ya umoja huo kuwa macho na kuhamasisha umma juu ya ugonjwa huo. Mkurugenzi katika kituo hicho amesema katika taarifa kuwa Ulaya inapaswa kujiandaa na wagonjwa zaidi, hasa aina mpya ya virusi vya homa ya nyani pamoja na Clade 1 Eva. Na kule nchini India tunaambiwa kwamba majimbo ya Jammu pamoja na Kashmiri yaliyo chini ya utawala wa India yanafanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mara ya kwanza katika muda wa muongo mmoja. Wanasema hii ni baada ya uchaguzi kusimama katika eneo hilo linalozozaniwa kufuatia hatua ya India kufuta hadhi maalum ya jimbo hilo mnamo mwaka wa 2019. Zoezi la uchaguzi linafanyika katika awamu tatu kati ya Septemba 18 na Oktoba 1. Tume ya uchaguzi imesema jumla ya watu milioni 8.7 wamesajiliwa kupiga kura katika eneo hilo. India pamoja na Pakistani zinadhibiti maeneo tofauti katika jimbo hilo, lakini nchi zote mbili zinadai umiliki kamili wa jimbo hilo lenye Waislamu wengi tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka Uingereza mwaka 1947.